Kuna taarifa ambayo imetolewa na Shirika la Afya Duniani kuhusiana na high blood pressure ama tunasema shinikizo la juu la damu ama wengine wanaita pressure. Ni ugonjwa ambao WHO wanatuambia watu wameuchukulia poa, lakini ni ugonjwa ambao unapoteza ama unachukua maisha ya watu wengi sana duniani, na wengi wanaamini ukiumwa pressure basi we tajiri.
Soda.
Huu ugonjwa wa matajiri huu.
Matajiri wale.
Matajiri.
Lakini ukiangalia watu wengi ambao wanaathirika zaidi ni wale ambao wako katika mataifa ambayo yana uchumi wa kati na kuendelea, na sio tu gonjwa la mtu fulani.
Okay.
So WHO wanataka sasa kila nchi, kila taifa liweke huu ugonjwa kipaumbele. Kama tunavyopigana na malaria, sijui polio, sijui nini, pia pressure iwekwe kipaumbele. Kwa sababu unaambiwa robo tatu ya watu wanaoishi na shinikizo la damu wanaishi katika mataifa ya kipato cha chini na cha kati, na karibu nusu yao hawajui kama wana hilo tatizo.
Sure.
Na hata ambao wanajua na hilo tatizo hawajapatiwa huduma ya afya inayokidhi mahitaji ya tatizo.
Hiyo hatari.
Umesikia?
Hiyo hatari. So wengine hawajui na wanaojua pia bado hawaendi yani maeneo husika.
Yes. Lakini pia kuna sababu mbalimbali zinazofanya watu wapitie haya maradhi ama wapate pressure. Sasa mimi siko katika nafasi ya daktari.
Ndio.
Naomba tuzungumze na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka Muhimbili, Dr. Lengopa George, na yeye atatuambia zaidi undani wa high blood pressure na jinsi gani pia mtindo wetu wa maisha unatupeleka huko.
Safi.
Ya high blood pressure ni shinikizo la juu la damu na ni tatizo ambalo wanalipata watu ambao umri wao kidogo unakuwa umeongezeka, lakini haimaanishi kwamba watu wenye umri mdogo pia hawapati. Lakini katika vile viashiria tunaita au kwa lugha ya kigeni tunaita risk, umri mkubwa kuanzia miaka 55 kwenda juu unakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata hiyo shida. Lakini kuna watu wengine kama una family history, mfano kwenu mna historia ya kuwa na pressure, basi uwezekano wa watu wengine pia kwenye familia wakawa na tatizo hilo. Kinachotokea ni kwenye ule mshipa mkubwa unaotoa damu kwenye moyo tunaita aorta, pale ndo shinikizo linakuwa kubwa sana. Kwa hiyo ina maana ikishatokea hivyo, ina maana vyumba vyako vya moyo vinavyotoa damu nje tunaziita ventricle, na specifically ile left ventricle inabidi ifanye kazi kubwa sana kuovercome ule mgandamizo mkubwa wa pressure pale juu ili moyo wa binadamu usije ukafeli. Kwa hiyo sasa ikiwa inatokea hivyo, ndio ukipima, ukichukua vile vipimo unakuta pressure inakuwa iko juu. Kwa sababu katika zile pressure kuna pressure za aina mbili, kuna ya juu, kuna ya chini. Hiyo ya juu ni kama damu inatoka, tunaita systolic, lakini ya chini ni kama damu inarudi kwenye moyo. Kwa hivyo mara nyingi huwaga lazima hizo pressure mbili zibalance ndio mtu awe katika hali ya kawaida. Kitu cha kwanza sisi tunasema ni prevention, yani kuzuia watu wawe na tabia ya kufanya mazoezi karibia kila siku, at least dakika 20 hadi 30 kwa siku. Lakini tusiishi maisha ya uzembe ya kujiachia hadi mtu unanenepa. Kwa hiyo hapo sasa uangalie na vyakula unavyokula na kucontrol hiyo weight, maana kuna jinsi tuna calculate ile weight na yani urefu na uzito lazima vibalance. Lakini pia kama mtu ameshaonekana mara moja mbili ana dalili za pressure, pia kuna vitu vya kuvizuia, aina ya vyakula tunavyokula vyenye mafuta tunapunguza, lakini pia ulaji wa chumvi ambayo haijapikwa, chumvi ile ya mezani, table salt tunaita au iodized salt, tujizuie. Lakini pia kuna hizi tabia ambazo ni hatarishi kama uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe uliokithiri. Hivyo ni vitu ambavyo tunaweza tukaviachana navyo, then tutakuwa kwenye position nzuri zaidi ya kuishi vizuri na kujikinga na hili tatizo la pressure.
Haya yalikuwa ni maneno ya daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka Muhimbili, Dr. Lengopa George. Yes, jamani, pia mtindo wa maisha unachangia.
Ndio chumvi.
Weka na chumvi.
Chumvi. Jamani.
Ndugu.
Hivi
Ndugu.
Vyombo.
ona hivi kuhusiana, ngoja niulize kitu kimoja. Wale vijana wa zamani wale walikuwa sasa, ise, maana yule amekula chumvi yule. Sio chumvi hii eh?
Chumvi nyingi.
Ameishi sana.
Sorry. Sio chumvi.
Ndio maana unakula ndugu yangu.
Nimeuliza tu.
Na umesikia daktari alivyosema.
Sasa basi amekula chumvi yule.
Na umemsikia daktari alivyosema. Usizidishe upendo sana, unajiachia kitambi hiki hapa. Unajiweka kwenye hatari zaidi. Pombe hizi, pombe hizi.
Huyu ana kitambi huyo daktari eh?
Yeah.
Afu shida moja kitambi unajua akiumi eh? Kwa hiyo yani Kwanza kukifikiria kina shida.
Kuna hapa kwenye mataa kuna mmoja.
Sitaki Makei. Dakika 39 saa 11 jioni, hiyo ndio ilikuwa Connection Smart kwa watu smart. Makei, usituingize kwenye matatizo, sitaki mimi. Sitaki. Sitaki.
Connection Smart. Watu Smart.